Na mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam Bi Mariam Tambo Qur'ani tukufu, Sheikh Hassan Mtulila Qur'ani tukufu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات. كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات. صدق الله العظيم.
Amesema kweli Mwenyezi Mungu. Asante sana Sheikh Hassan Mtulila kwa Qur'ani fupi tamu, imeeleweka. Sasa tafsiri Sheikh Hamid Masudi Jongo, mjumbe wa Baraza la Ulama Taifa. Karibu Sheikh Hamid Masudi Jongo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Waziri Mkuu Bwana Kassim Majaliwa, Mheshimiwa Jaji Mkuu, Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, Mwenyekiti wa Halmashauri Kuu, Mheshimiwa mawaziri mliokuwepo, pia waziri wa mambo ya ndani, itifaki imezingatiwa kwa waliobaki. Tafsiri ya aya zilizosomwa ambazo ndio zenye munasaba wa shughuli hii ya saum na Idi. Aya zinaendeleza mpango maalumu ambao Mungu anautaka uwe kwa watu ambao ni Waislamu, mwezi mzima wamefunga, wanatakiwa waendeleze yale aliyoyapanga Mungu ya uhusiano mzuri baina ya watu wa dini tofauti. Na ndio maana kulazimishwa kwa funga tumepewa na kigezo cha wenzetu waliotangulia, nao ni Wakristo. Hapa katika shughuli yetu wapo Wakristo wakiongozwa na mkuu wa mkoa wetu wa Dar es Salaam ni Mkristo. Mungu anaposema nyinyi waumini mmelazimishwa kufunga Ramadhani kama walivyolazimishwa wenzenu waliopita kabla yenu ili mpate kuwa wacha Mungu, maana yake tunaunganishwa kiuhusiano mzuri baina ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu na hasa Wakristo ambao kikawaida tunaishi nao Na hata jema walilolifanya Mungu ametaka tuliendeleze, nalo ni kufunga. Na bahati nzuri wao wanamaliza kufunga Kwaresma, sisi tunaingia kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaquna, kama ilivyofardhishwa kwa wale ambao waliokuwa kabla yenu, ili na nyinyi mpate kuwa wacha Mungu kama wao. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante Sheikh Hamid Masudi Jongo kwa tafsiri ya maneno matakatifu Qur'an. Sasa tunaomba tumuite kwenu kwa tamko la makaribisho kwa wageni wote na utambulisho Dr. Sheikh Alhadi Musa Salum, Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu mpendwa, Allah akuhifadhi, Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Dr. Abubakar bin Zubair bin Ali, Allah akuhifadhi. Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Majaliwa Kassim Majaliwa, Allah akuhifadhi. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri Kuu BAKWATA Taifa Sheikh Hamis Mataka, Allah akuhifadhi. Mheshimiwa Naibu Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kaka yetu Musa Azzan Zungu, Allah akuhifadhi. Mheshimiwa Jaji Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Allah akuhifadhi. Mheshimiwa Katibu Mkuu wa BAKWATA Ustadhi Nuhu Mruma, Allah akuhifadhi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wetu wa Dar es Salaam kaka yetu Amos Makalla, Allah akuhifadhi. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Jumuiya ya Kina Mama BAKWATA Taifa JUWAKITA, mama yetu Shamim Khan, Allah akuhifadhi. Mheshimiwa Bi Mariam Mtambo, mwenyekiti wa JUWAKITA mkoa wa Dar es Salaam, Allah akuhifadhi. Mheshimiwa mama yetu Mama Kate Kamba, mwenyekiti wa chama mkoa wa Dar es Salaam, Allah akuhifadhi. Mheshimiwa Husna Abubakar Zubeir, Allah akuhifadhi. Mheshimiwa Rais, baada ya utambulisho huo wa meza kuu, naomba sasa kwa kuchunga wakati nitambue baadhi ya viongozi, na nitaomba radhi sana kwa kuchunga wakati sitaweza kuwataja wote, lakini Mheshimiwa Rais utambue uwepo wa Mheshimiwa Shaka Hamidu Shaka, katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi. Lakini naomba pia utambue uwepo wa Waziri wa Mambo ya Ndani kaka yetu Engineer Masauni yuko hapa. Lakini kwa namna ya kipekee kabisa tunalo baraza letu la ulama, ningeomba wasimame. Baraza la Ulama BAKWATA Taifa, viongozi wetu, washauri wakuu wa mufti wako hapo. Lakini pia ningeomba baraza la wadhamini ambao wako hapo wakiongozwa na mwenyekiti wao Kamishna Kova mstaafu, baraza la wadhamini BAKWATA hilo pamoja na mshauri wa mufti. Ningeomba utambue pia uwepo wa RC wa Pwani, mama yetu mkuu wa mkoa wa Pwani yuko pale, asante sana.
Lakini pia Mama Hasna Kawawa kama amekwisha fika. Naomba nitambulishe kamati ya ulinzi na usalama taifa, viongozi wa kamati ya ulinzi na usalama ambao mliopo hapa mkiwawakilisha wakuu wetu. Mheshimiwa Rais, tunao pia mawaziri na manaibu waziri waliopo, ningeomba kwa pamoja wasimame. Tunaye Mheshimiwa Jafo na naibu waziri wa fedha yuko hapa. Mastahiki mamea mliopo mkiongozwa na mstahiki meya Omar Kumbilamoto, lakini pia tunaye MD wa CRDB kaka yetu Musa Nsekela. Waheshimiwa wabunge kwa pamoja mliopo, naomba msimame. Wabunge wetu asanteni sana. Lakini Mheshimiwa Rais, tunao pia wazee wa Dar es Salaam wakiongozwa na Mzee Hemedi Mkali wako hapa. Lakini pia tunaye katibu mkuu wa Sunni Muslim Jamaat Muhammad Wasim yuko hapa. Lakini pia niwasimamishe JUAKITA mkoa wa Dar es Salaam. Kina mama wa JUAKITA, Mheshimiwa Rais, hao wamefanya kazi kubwa sana na unaona walimependeza na hiyo white. Nadhani mlipeana signal, hata wewe Mheshimiwa Rais uko na white leo kwa ajili ya Eid Mubarak. Na wanasema wanakuandalia jambo kubwa, watakualika Jumuiya ya Wanawake wa Kiislamu Tanzania. Ningeomba pia wale wa wilaya zote, JUAKITA wilaya waliopo wasimame, mama awaone. Asanteni sana. Lakini tunao pia wasanii, Mama Sema na mwanao Asha Baraka na timu yake iko pale. Asanteni sana. Juvikiba Taifa na mkoa, Alhaj Pembe na timu yako Juvikiba Taifa wako pale. Lakini wazee wetu wakurugenzi wa Radau and Company, Radau and Company wako hapo. Mheshimiwa Rais, kwa hakika tunao viongozi wengi na hatuwezi kuwataja wote, lakini kwa namna ya kipekee tunaye Mheshimiwa Mbatia. Mheshimiwa Mbatia yuko hapa toka NCCR Mageuzi, mwenyekiti. Lakini upande wa Chadema tunaye kaka yetu Salum Mwalimu, naibu katibu mkuu wa Chadema. Lakini pia tunao wajumbe wa kamati ya amani. Mheshimiwa Rais, kwa uchache wa haya, kwa kuchunga ratiba na wale ambao tutakuwa tumeghafilika kuwataja, lakini wote tunatambua uwepo wenu. Mheshimiwa Tarimba uko hapa na wengine, karibuni sana kwa niaba ya Mufti wa Tanzania, na wakaribisheni sana katika baraza hili la Idi, na niwape mkono wa Idi. Wa kullu amin wa antum bi khairin, ahsantum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Alhadi Musa Salum. Sasa ni salamu za mkuu wa mkoa Mheshimiwa Amos Makalla.
Nikushukuru mwongoza shughuli Mheshimiwa Rais na viongozi wote, meza kuu, Mufti mkuu na wote tulioko hapa. Mheshimiwa Rais, mimi nilimsikiliza aliyekuwa na tafsiri haya, nikasema kwamba mashirikiano ya Wakristo na Waislamu katika mkoa wa Dar es Salaam ni mazuri sana, na tumefuturu mara kwa mara, na sisi Wakristo, hata mimi nikafuturisha. Inaonyesha namna ambavyo Watanzania tunashirikiana na tuna umoja. Ni Tanzania tu na sio mahali kwingine ambapo kuna umoja na mshikamano huu. Mheshimiwa Rais, nikushukuru sana kwa kuja. Naomba kwa niaba yenu niwe shahidi kusema tunaye rais mchapakazi. Nimeshuhudia kwa macho yangu, asubuhi umeswali, umeondoka, umeenda Arusha, tumekuona, umerudi, Hujapumzika, upo hapa, na jana ulirudi jioni. Kwa kweli tunakushukuru sana. Tunaye rais mchapakazi na anayewajali wananchi wake. Mimi nimesimama kutoa huo ushahidi, lakini Mheshimiwa Rais, leo ni sikukuu ya Idi. Ni kwamba jana nilitoa tamko zito la panyarodi na panyabuku. Kuanzia jana wameingia shimoni, mkoa wa Dar es Salaam uko kimya, na niwatoe hofu kwamba tutasherekea salama na kutakuwa na ulinzi endelevu. Hatutotarajia kuona panyabuku wala rodi tena katika mkoa wa Dar es Salaam. Nawashukuru sana.
Asante Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Amos Makalla. Mheshimiwa mgeni rasmi Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa ni salamu za BAKWATA Taifa. Naomba tumwite Ustadh Nuhu Jabir Mruma, Katibu Mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama yetu Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Mufti na Shehe Mkuu wa Tanzania Dr. Abubakar Zuberi bin Ali Mbwana, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Majaliwa Kassim Majaliwa, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri Kuu BAKWATA Taifa Sheikh Hamis Saidi Mataka, Mheshimiwa Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mussa Azzan Zungu, Mheshimiwa Jaji Mkuu Profesa Ibrahim Juma, Mheshimiwa Shehe wa Mkoa wa Dar es Salaam Dr. Alhadi Musa Salum, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kina Mama JUAKITA Taifa Mama Shamim Khan, Mheshimiwa Mama Kate Kamba, Mwenyekiti wa CCM Mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Mwenyekiti wa JUAKITA Dar es Salaam Bi Mariam Mtambo, waheshimiwa wote kama walivyotambulishwa na Shehe wa Mkoa wa Dar es Salaam kwa nafasi zao, wajumbe Baraza la Ulama pamoja na viongozi wote, itifaki imezingatiwa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Mola mlezi wa viumbe vyote aliyetujalia kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani na kukamilisha ibada iliyotufikisha kukamilisha ibada yetu ya mfungo wa mwezi wa Ramadhani ili kupata lengo la kumcha Mwenyezi Mungu. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu, shukrani za dhati na sifa njema zote zinamstahiki Mwenyezi Mungu aliyeteremshia Qur'ani ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na ndani yake usiku wa Lailatul Qadri ili iwe uongozi kwa kila muumini mcha Mungu. Sala na salamu zimfikie Al-Mustafa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyeongoza umma wa Kiislamu kwa Qur'ani na suna yake. Pia ziwafikie hali zake na sahaba zake na wale wote waliofuata wema hadi siku ya Kiyama. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunachukua fursa hii kukushukuru sana kwa kuitikia mwaliko wetu huu na hatimaye kushiriki nasi katika shughuli yetu hii muhimu, pamoja na kwamba tunatambua kwamba una majukumu mengi na makubwa. Kwa heshima kubwa sana tunasema asante sana, na Mola atakulipa ujira ulio mwema kwa hili na mengineyo ambayo umetuitikia. Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote tunaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia jala yake ya kutuwezesha kukutana na kujumuika pamoja ndani ya ukumbi huu ili tuweze kushirikiana katika kusherehekea kumalizika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani kupitia baraza hili la Eid el-Fitri kitaifa. Sisi ni miongoni mwa waja wake aliyotujalia kwa mapenzi yake kukamilisha ibada hii tukufu ya funga mwezi mtukufu wa Ramadhani tuliyokamilisha hapo jana. Kwa fadhila hizo hatuna budi kusema alhamdulillah. Mwenyezi Mungu mtukufu ametuwekea ibada hii ili tuweze kutengeneza nafsi zetu ziweze kujikinga na matamanio, kutufunza, kutukuza kuliko wanyama wengine waliobaki ambao hufata hisia na matamanio yao. Tunaamini ndani ya siku 30 za chuo hiki cha swaumu tulikuwa tumehitimu vyema na kuendelea, na tutaendelea kuishi katika maisha haya ya uchaji Mungu ndani ya miezi 12, 11 iliyobakia. Ni dhahiri kwamba ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tulikuwa watu wema, tunafanya ibada kwa wakati, wakarimu, wenye huruma, wanyenyekevu, wasamehevu na wenye kufanya matendo mema, na tunapaswa kuendeleza matendo haya na kudumu nayo katika maisha yetu ya kila siku. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atufikishe katika haya, amin. Mheshimiwa mgeni rasmi, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, kwa niaba ya Waislamu wote nchini tunaipongeza serikali yako ya awamu ya 6 chini ya uongozi wako imara na madhubuti kwa kuendeleza kusimamia na kuhakikisha kwamba amani na utulivu inaendelea kustawi katika nchi yetu. Tunaposherehekea sikukuu hii, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania linaendelea kuwaomba Waislamu wote nchini waendelee kulinda tunu hii ya amani tulionayo nchini na pia kushirikiana na wale wote wanaofanya juhudi katika utunzaji wa amani hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA ni chombo cha kuongoza Waislamu wa Tanzania, kulinda Uislamu, kutetea na kulinda Uislamu na nadharia yake nchini Tanzania kwa mujibu wa Sunna, kwa mujibu wa Qurani na Sunna. Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania kwa miaka zaidi ya 50 sasa linaendelea kuwaunganisha Waislamu na vyombo vyote vingine vya Kiislamu nchini na nje ya nchi. Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA linaratibu na kuziunganisha taasisi, jumuiya na madhehebu mbalimbali ya Kiislamu kwa lengo na madhumuni ya kushirikiana katika nyanja mbalimbali nchini chini ya Baraza la Mahusiano lijulikanalo kama Majlis Tansik au Coordination Council, na Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania ndiye mwenyekiti wake. Kwa hadhi yake, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA ndicho chombo kinachosimamia masuala ya Waislamu Tanzania na ndio mlezi wa taasisi zote za Kiislamu, na Mheshimiwa Mufti wa Tanzania ndio msemaji mkuu wa Waislamu wa Tanzania. Tunaendelea kuziomba taasisi zote kuendelea kuungana na kuendeleza ushirikiano katika kuendeleza Uislamu nchini. Mheshimiwa mgeni rasmi, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania pamoja na kusimamia mambo ya dini kwa ujumla, tunajishughulisha na mambo mengi na shughuli mbalimbali za kijamii zinazopelekea ustawi mzima wa jamii yetu ya Kiislamu na Watanzania kwa ujumla katika nyanja mbalimbali za kiuchumi, elimu, afya na miongoni mwa huduma zingine za kijamii. Vipaumbele vya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania kwa sasa ni uchumi, afya na elimu, ambapo katika sekta ya elimu tumepiga hatua kubwa. Sasa nguvu kubwa tunaielekeza kwenye kujenga uchumi na afya. Miradi mbalimbali imeibuliwa na inaendelea vizuri katika ngazi mbalimbali za baraza. Kipekee baraza limeingia katika mpango mkakati maalum wa kuimarisha sekta afya katika baraza kwa kuhakikisha kwamba kila mkoa na kila wilaya tunajenga kituo cha afya au hospitali, na zoezi hili limeanza kwa kasi kubwa katika baadhi ya mikoa na wilaya. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na juhudi zote zinazofanyika katika kuhuisha maadili nchini Tanzania, bado hali ya maadili hairidhishi. Tunaendelea kushuhudia na kusikia matukio mbalimbali ya aibu yanayochupa mipaka ya kibinadamu kama vile ubakaji wa watoto wadogo, akina mama, watu wazima, mauaji ya watoto kuua wazazi wao, mauaji baina ya wanandoa, ukatili wa watoto, wazee wasiojiweza na matukio mengine ya aina hiyo.
Matukio haya yanaashiria kwamba kama jamii tumeacha kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa haki na kumwabudu, badala yake tumetawaliwa na tamaa mbalimbali za mali, matamanio nafsi na kadhalika. Hali hii ni ya hatari na mwisho wake ni kuangamia kwa jamii nzima. Sisi kama wanadini tumejitahidi kuelimisha jamii juu ya kufata amri ya kumcha Mwenyezi Mungu na makatazo ya Mwenyezi Mungu kwa njia mbalimbali katika hutuba za Ijumaa, katika misikiti yetu, majukwaa mbalimbali kama vile maadhimisho ya Maulidi na mafundisho mengine ya dini kupitia madrasa, lakini hali ya maadili bado hairidhishi. Kwa vile malezi kuanzia utotoni, tunaiomba serikali ijaribu kufikiria na kuona uwezekano wa kurasimisha somo la dini ya Kiislamu mashuleni ili walimu wetu wa dini wawe wanaajiriwa na serikali, ili watoto wetu waanze kufundishwa misingi bora ya imani na uadilifu tangu wakiwa shuleni, shule za msingi hadi vyuo vikuu. Tunaamini kwamba mashirikiano ya pamoja baina ya wanadini, serikali, jamii na jamii kwa jumla, tunaweza kuliokoa taifa kutokana na mmomonyoko mkubwa wa maadili ambao unaota mizizi kila uchwao. Mheshimiwa mgeni rasmi, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA kwa niaba ya Waislamu wote linaipongeza serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wako thabiti na imara ulioonyesha katika kipindi hiki kifupi cha uongozi wako. Maeneo maalum tunayoyataja kwa uchache ni namna ulivyoanza kuimarisha demokrasia na utawala bora katika nchi yetu ya Tanzania na kuanza na slogan yako kwa maneno manne ya Kiingereza, naomba niyataje: reconciliation, resilience, reform and rebuild the nation. Katika kutekeleza hali hii umeanza kukutana na vyama vya siasa na hata baadaye kuunda kikosi kazi kinachofanya kazi kukusanya maoni yanayohusu masuala mbalimbali ya kidemokrasia na vyama vingi vya siasa na kupokea maoni kutoka taasisi mbalimbali zikiwemo za dini. Ni matumaini yetu kwamba kupitia njia hii nchi yetu itaweza kujenga mazingira mazuri na rafiki ya vyama vya siasa kufanya kazi zao kidemokrasia kwa kuzingatia sheria za nchi. Hivi karibuni pia, Mheshimiwa Rais, tumeendelea kushuhudia namna ulivyokuwa unaiunganisha Tanzania kimataifa kwa kutembelea nchi mbalimbali ambapo manufaa yake kiuchumi yanaonekana. Mfano mzuri ni hivi karibuni tumeshuhudia uzinduzi wa filamu ya Kitanzania iliyopewa jina la The Royal Tour nchini Marekani. Hakika filamu hii itachochea kuimarisha sekta ya utalii Tanzania bara na visiwani. Tunaamini filamu hiyo itavitangaza vizuri vivutio vya utalii nchini Tanzania na hatimaye kuimarisha uchumi wa nchi kupitia sekta muhimu ya utalii. Mheshimiwa mgeni rasmi, nchi yetu kwa sasa inajipanga kufanya sensa ya watu na makazi mwezi Agosti mwaka huu, zoezi ambalo hufanyika kila baada ya miaka 10. Sensa ya mwisho ilifanyika mwaka 2012. Madhumuni na lengo kuu la sensa kwa nchi ni kujua idadi halisi ya watu wake kwa umri, jinsia, mahala wanapoishi, hali zao za elimu, ajira, vizazi na vifo, hali ya makazi. Takwimu hizi kimsingi ndizo zinazosaidia kutumika katika kuimarisha mahitaji ya hali halisi ya wananchi kwa makundi yao maalum yenye uhitaji maalum kama vile walemavu, wanawake, watoto, vijana na wazee. Hivyo kurahisisha utekelezaji wa sera na mipango ya maendeleo kulingana na uhitaji na mazingira yaliyopo. Kwa muktadha huo, sensa ya watu na makazi ni jambo muhimu sana katika kuisaidia serikali kupata taarifa muhimu na za msingi zitakazosaidia utekelezaji wa mipango mbalimbali ya kimaendeleo. Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA linatoa wito kwa Waislamu wote nchini itakapofika Agosti 23 wajitokeze wote kuhesabiwa katika maeneo yao na kuwapa ushirikiano maafisa sensa ili waweze kukamilisha majukumu yao kwa mustakabali mwema wa maendeleo ya nchi yetu. Baraza Kuu la Waislamu la Tanzania linatoa wito kwa viongozi wake na taasisi zingine za kidini kuendelea kuhamasisha umuhimu wa sensa katika majukwaa mbalimbali ya dini. Mheshimiwa mgeni rasmi, hivi karibuni baadhi ya viongozi wa dini tumekuwa tukishiriki na kuhudhuria semina mbalimbali iliyokuwa inazungumzia hali halisi ya ugonjwa wa Uviko 19 kimataifa na kitaifa. Eneo muhimu lililoguswa na wataalamu wa afya kutoka katika mashirika mbalimbali ya kitaifa na kimataifa ni pamoja na hali halisi ya uchanjaji ambao ndiyo njia kuu ya kujikinga na maambukizi ya Uviko 19. Kwa mujibu wa taarifa ya Wizara ya Afya, kwa upande wa hali ya uchanjaji ya Uviko 19 nchini iko chini ya 10%, huku lengo la kuchanja hadi kufikia mwisho wa mwaka huu lilitarajiwa kufikia kuwa 70%. Tunatambua pia kwamba serikali imefanya juhudi kubwa ya kuhakikisha kwamba chanjo nyingi zinapatikana nchini, na wewe Mheshimiwa Rais ni mmojawapo kati ya watu wa kwanza waliojitokeza kuchanja na kisha kufuatiwa na viongozi wetu wa dini. Kupitia jukwaa hili tunatoa wito kwa Waislamu nchini kote ambao hawajachanja chanjo hiyo ya Uviko 19 wajitokeze kwa wingi katika vituo mbalimbali vinavyotoa huduma ya chanjo ambayo kwa sasa imesogezwa karibu na hata katika baadhi ya nyumba zetu za ibada. Mheshimiwa mgeni rasmi, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA limehuzunishwa na kusikitishwa sana kutokana na ongezeko kubwa la ajali za barabarani ambazo zimekuwa chanzo cha vifo vya Watanzania wengi, na wale waliopona basi wengi wao hupata ulemavu wa kudumu unaosababisha hali ngumu ya maisha yao pamoja na familia zao. Tunatoa ushauri kwa wadau wote wanaohusika katika sekta nzima ya usafirishaji wa watu na mali zao kuhakikisha kwamba sheria mbalimbali zinazohusiana na usalama barabarani na usalama wa watu na vyombo vya barabarani zinatekelezwa na kusimamiwa ipasavyo. Aidha, iko haja pia ya kuendelea kutoa elimu ya usalama barabarani kwa watumiaji wote wa barabara, hususan madereva wa magari, bajaji, bodaboda na watembea kwa miguu. Kuna kila dalili inayoonyesha kwamba alama za barabarani zimebaki kuwa pambo tu kwa watumiaji hao, kwani mara nyingi zimekuwa zikipuuzwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mwenyezi Mungu anasema katika kitabu chake kitukufu cha Qurani na nanukuu kwamba kwa sababu ya hayo tukawaandikia wana wa Israeli ya kwamba atakayemuua mtu bila ya yeye kuua mtu au bila kufanya ufisadi katika nchi, basi ni kama amewaua watu wote. Na mwenye kumwacha mtu hai kumsaidia kuishi ni kama amewaacha hai watu wote. Kwa muktadha huo, tunamuomba na kumsihi kila mdau wa usalama barabarani achukue hatua astahiki za kuhakikisha kwamba anatekeleza wajibu wake ipasavyo kwa kuzingatia sheria na maelekezo yapasayo yatolewayo na usalama barabarani na vyombo vyake ili tuweze kuokoa uhai wa watu. Tukifanya hivyo, tujue tutapata malipo makubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu, Mola mlezi wa viumbe vyote. Mheshimiwa mgeni rasmi, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA linapenda kuishukuru serikali ya awamu iliyopita ambayo wewe ulikuwa makamu wa rais kwa kufanikisha kujengwa msikiti mkubwa hapa Tanzania, ambao unajulikana kwamba kama Mohammed VI. Pamoja na kwamba tunafahamu kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba msikiti huo umezinduliwa na umeanza kuswaliwa hivi karibuni, lakini pia msikiti huo ulichelewa sana kufunguliwa kutokana na hitajio la mfadhili mfalme wa sita kutaka kuja kuzindua msikiti huo, lakini kutokana na mlipuko wa ugonjwa wa Uviko 19 hakuweza kufika. Pia tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwako Mheshimiwa Rais kwa juhudi ulizozifanya kwa kuwasiliana na mfalme wa sita wa Morocco kwa kipindi hiki na kusaidia kuanza kuswali katika msikiti wetu katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, wakati tukisubiria ufunguzi wa msikiti huo rasmi atakapokuja mfalme. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunatambua kwamba ipo itifaki pendekezwa ya uendeshaji na ufunguzi wa msikiti huo chini ya Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano Afrika Mashariki na serikali ya Morocco. Ombi letu kubwa na muhimu, tunaomba wakati wote, wakati huo ambapo itifaki hiyo inashughulikiwa, msikiti uendelee kuwa wazi na tuendelee na ibada hadi hapo taratibu zote zitakapokamilika. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapomaliza kusherehekea sherehe hii ya Eid el-Fitri, ni fursa pia ya maandalizi ya utekelezaji wa nguzo muhimu ya hija. Kama tunavyoelewa, katika kipindi hiki cha miaka miwili iliyopita huko nyuma, ibada ya hija ilifanyika kwa watu wachache ambao ni raia na wakazi wa Saudi Arabia peke yake. Mahujaji kutoka nchi za nje ya nchi hiyo hawakuruhusiwa kutokana na mlipuko wa ugonjwa wa Uviko 19 ambao umeleta athari kubwa na kusababisha hata mtindo wa maisha kubadilika. Tunashukuru Mungu kwamba kwa jitihada na jaala yake makali ya ugonjwa huu yamepungua duniani, na kutokana na hali hiyo serikali ya Saudi Arabia kwa mwaka huu imetoa ruksa kwa mahujaji milioni 1 duniani kwenda kutekeleza ibada hiyo. Hivyo ibada hiyo adhimu. Hivyo tunaomba na tunawataka Waislamu wote wa Tanzania waendelee kusubiri utaratibu ambao utatolewa hivi karibuni kupitia mamlaka zinazohusika ili kupata taratibu za hija na gharama zake. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapofika mwisho tunakariri tena shukrani zetu za dhati kwako kwa kukubali wito wetu huu wa kuwa mgeni rasmi katika maadhimisho haya na kuhitimisha mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hakika Waislamu wa Tanzania wote tumefarijika sana kwa heshima hii uliyotupatia. Tunamwomba Mwenyezi Mungu mtukufu azidi kukupa afya njema wewe na familia yako na wasaidizi wako ili muendelee kuliongoza taifa hili la Tanzania. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Dr. Abubakar Zuberi bin Ali Mbwana anawatakia Idi njema Waislamu na Watanzania wote kwa ujumla na kuwatakia washerehekee kwa utulivu na amani, huku tukijiandaa kuendelea kufanya kazi kwa bidii katika kujenga uchumi wa taifa letu. Kulu amu wa antum bikhairi. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Nichukue pia nafasi hii kutokana na muda kukukaribisha Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania ili uje hapa utoe salamu, lakini pia upate wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi jammala al-a'yada bis-surur. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin ala mamarri ad-duhur wa ala alihi wa sahbihi ila yaumil ba'thi wan nushur. Amma ba'd. Mheshimiwa mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu, Mheshimiwa Waziri wetu Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa, Mheshimiwa Jaji Mkuu Profesa Ibrahim Juma, Mheshimiwa Naibu Spika ndugu yangu Zungu, Mheshimiwa Waziri wa Mazingira Suleiman Jafo, Mheshimiwa Hamadi Masauni Waziri wa Mambo ya Ndani, Naibu Waziri wa Fedha Hamadi Hassan Chande, Brigedia Omar Majani, Shaka Hamdu Shaka Katibu Itikadi na Uenezi CCM, Salim Mwalimu Katibu Chadema, Naibu Katibu Chadema, Mheshimiwa Abasi Tarimba Mbunge wa Kinondoni, Mheshimiwa Salum, Mheshimiwa James Mbatia, Mheshimiwa Mariam Ditopile, Doris Kilave, mkurugenzi wa CRDB Bank, mkurugenzi wa Eco Bank, Mheshimiwa Mariam Kisangi, Mheshimiwa DC na wakuu wote wa wilaya, lakini Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa na Mheshimiwa Mama Kate Kamba, mwenyekiti wa CCM Dar es Salaam, Mheshimiwa viongozi wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, wajumbe wa Baraza la Ulama, mwenyekiti wa halmashauri, katibu mkuu na viongozi wote, na viongozi wote wa serikali mliopo hapa, na vyama mbalimbali vya siasa, mashehe, walimu, maustadhi, vyombo vya habari, vyombo vya usalama. Muda haututoshi kutaja kila sehemu inayohitajika kuitaja katika protocol. Nichukue nafasi hii kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mheshimiwa mgeni rasmi, nafasi yangu ya kusema imeminywa sana, imefinywa, muda hauturuhusu tena kusema sana. Mimi ni wahimize tu Waislamu na Watanzania wote kwa ujumla, tumuunge sana mkono mama, tumuunge sana mkono mama. Ndio wastaarabu na waungwana wanavyofanya. Wakimuona kiongozi wao wa juu anafanya kazi nzuri, kazi yao ni kumuunga mkono, ndio inavyotakiwa. Na inafanana na ule mshairi aliposema, idha kana rabbul baiti lidufi dhariban fashimatu ahli albaiti kullihim raqsu, itakapokuwa mwenye nyumba anapiga dufu, anapiga kigoma cha dufu kile, basi watu wa nyumbani wote wanatakiwa wawe wanacheza tu, ndio kazi yao, wanacheza ile dufu. Sasa mama yetu anashughulika na masala mengi sana, ikiwemo Royal Tour na mengine mengi ambayo yenye kutuletea maendeleo katika nchi yetu. Nilitaka nisimame nizungumze sana katika maeneo kama haya, lakini muda hauturuhusu. Tunataka tumpe nafasi kubwa yeye ya kuzungumza. Nichukue nafasi kwa ufupi tu. Mama yangu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ninakuomba uzungumze na hadhira hii na uzungumze na Watanzania wote kwa ujumla. Tafadhal mashkura maajura, wallahu waliyu tawfiq.
Ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar. Asante, inatosha.
Nashukuru sana Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Jaji Mkuu Ibrahim Juma, Mheshimiwa Musa Azzan Zungu, Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na wabunge wote mlioko hapa, Sheikh Dr. Abubakar Zubeir bin Ali, Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, Sheikh Nurin Jabir Mruma, Katibu Mkuu BAKWATA, wajumbe wa Baraza la Ulama, wazee wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu na Naibu Spika, nilishamsema, Mama Shamim Khan, mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake wa BAKWATA, ndugu Shaka Hamdu Shaka, mwenezi wa Chama cha Mapinduzi na uongozi wote Chama cha Mapinduzi mkoa, ikiwemo mama yetu Keti Kamba, viongozi wa vyama vingine vya siasa mliopo nasi, waheshimiwa mawaziri na manaibu mawaziri mliopo, Mheshimiwa Amos Makalla, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, kiboko ya Panyarodi, Sheikh Dr. Alhad Musa Salum, Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, waheshimiwa wakuu wa wilaya mliopo nasi, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, Viongozi wa madhehebu mbalimbali ya dini, wanahabari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Eid Mubarak. Naomba nami mniruhusu niongeze sauti yangu katika kumtanguliza na kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kutujalia uzima na kutuwezesha kukutana hapa leo kwenye baraza la Idi. Huu ni utamaduni ulioanzishwa na wazee na mababu zetu na kuendelezwa ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa miaka kadhaa, nasi tunaendelea nao. Katika muktadha huo huo, nitoe pongezi maalum kwa BAKWATA kwa maandalizi mazuri ya shughuli hii. Naona ukumbi umejaa, umesheheni. Lakini nikupongezeni pia kwamba katika maandalizi ya shughuli hii mmechukua pia wale ndugu zetu ambao Mwenyezi Mungu hakuwapa neema pengine ya kusikia na kusema, lakini kuna mtu ambaye anawatafsiria. Hili ni jambo kubwa sana, hongereni sana. Ndugu zangu, baraza la Idi ni sehemu ya sherehe za kuadhimisha kumalizika kwa mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao hutoa mafunzo mengi kwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Miongoni mwa mafunzo hayo ni upendo baina ya watu wa dini, hali na tamaduni tofauti. Na kwa bahati nzuri mafunzo haya yanaendana na utamaduni wetu wa Tanzania ambao umejengeka katika misingi hiyo ya umoja, upendo, mshikamano baina yetu. Na mapenzi hayo huthibitika zaidi katika siku ya Idi kama mnavyoona tulivyo leo hapa. Wametambulishwa watu mbalimbali, sote tumejumuika pamoja katika kuadhimisha siku hii. Ndugu zangu, kama alivyosema Sheikh na Mruma kwamba mwaka huu tuliongozwa na miezi mitukufu. Tulianza na Kwaresma kwa wenzetu wa Kristo, siku zao 40, wamebakisha kidogo kumaliza, nasi tukaingia tukafunga Ramadhani. Vipindi vyote viwili hivi vilikuwa ni vipindi maalumu vya mafunzo na kumcha Mungu kwa dini zote mbili, Wakristo na Waislamu. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba mafunzo yale tuliyoyapata kipindi hicho kwa pande zote mbili tutaendelea nayo. Tutaendelea nayo na kufanya Watanzania, waumini wa dini mbalimbali, tuendelee kuishi na maisha ya kumcha Mungu, kwa sababu maisha ya kumcha Mungu ndiyo yanayoleta amani na utulivu ndani ya nchi yetu. Lakini kubwa jengine, tulishirikiana vyema. Tulishirikiana vyema kwa kufunga, na wale ambao hawakufunga wengine waliacha zile biashara ambazo wanahisi kwa miezi hii hazikuwa biashara sahihi, lakini hata kuacha matendo ambayo kwa miezi hii hayakuwa matendo sahihi. Niombe sana tuendelee hivyo. Kama hayakuwa sahihi wakati ule, hayatakuwa sahihi wakati mwingine wowote. Kwa hiyo tuendelee na mwendo mwema ambao ndani ya vipindi hivi viwili tumekwenda kupata. Na kwa muktadha huo huo, napenda kuwashukuru Watanzania kwa mshikamano tulionao na unaoendelea kuoneshwa na wafuasi wa dini zetu zote. Aidha, kwa mnasaba huu napenda kutoa shukrani za kipekee kwa ndugu zetu wasio Waislamu waliokuwa pamoja nasi wakati wa kufunga na wakati wa kupata chakula cha futari na kuheshimu funga zetu na maadili yetu kwa kipindi chote mpaka tumemaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo niwaombe sana sana wananchi wenzangu, watuendelee na mshikamano wetu na tusikubali kabisa kuchezewa na kufarakanishwa kwa misingi ya kidini au kikabila au namna yoyote ile, ili tusiuhatarishe umoja wetu. Katiba yetu imempa kila mmoja uhuru wa kufuata imani yake, na tuendelee kuwa hivyo, lakini kwa mashirikiano bila kuathiri amani na mshikamano wetu. Tujitahidi kuendelea kuishi kwa kuheshimiana na kushirikiana katika raha na shida, kwani hapana faida yoyote katika kugawana kwa misingi ya kidini. Tofauti zetu ni za kimaumbile ya mwanadamu, zisitufanye kuvurugana. Niungane na Sheikh Nuh Jabir kutoa wito kwa Watanzania kutunza na kudumisha usalama na utulivu ndani ya nchi yetu. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, tumeambiwa hapa kwamba kuna mmomonyoko wa maadili ndani ya jamii yetu. Na mimi nataka niseme tuna ulezi mkubwa ndani ya nchi yetu, hasa wa vijana, wa kike na wa kiume. Na jinsi tunavyosifia maendeleo, jinsi tunavyofungua nchi, tamaduni za kigeni zinakuja. Nami niombe pamoja na ombi la kwamba somo la dini lifundishwe mashuleni, watu wa serikali tuko hapa tunalichukua, tutakwenda kuliangalia. Lakini niombe pia kwamba kama wazazi, kama walezi, tukae kwenye misingi ya kidini, misingi ya kimila, misingi ya tamaduni zetu katika kulea watoto wetu. Tumejisahau kidogo, ukweli ni huo kwamba tumejisahau kidogo. Dunia iko mbele, wazazi tuko nyuma. Kwa hiyo niombe sana, panya rodi tunaowazungumza leo ni watoto wetu, tumewazaa majumbani kwetu, wana dini zao, lakini hawakukuzwa kwa misingi ya kidini. Lakini hilo ni kundi moja. Kuna makundi mengine ambayo mengine ni fedheha kuyasema hapa. Kwa hiyo wazazi wote wa dini zote, wa Tanzania sote, turudini kwenye misingi ya kidini, mila na desturi zetu katika kukuza watoto wetu. Ni kweli kuna mmomonyoko mkubwa wa maadili kwa watoto wetu. Kwa hiyo hiyo ni kazi yetu sisi. Lakini vitabu vinatuambia kwamba kama mzazi wewe ni masuuli, utakwenda kujibu kwa nini mtoto amekuwa panya rodi? Kwa nini mtoto anapita pita humo ovyo kama gombe tulinaranda huko? Hata huyo ng'ombe anajua anazunguka kutwa, kinjioni kuna zizi anarudi. Lakini sisi watoto wetu wanajiendea tu, wanafanya wanayoyafanya tu. Naomba sana wazazi wenzangu, turudi kwenye misingi yetu. Ndugu zangu waumini wenzangu, nishukuru sana kwa taasisi zote za dini kwa ushirikiano mnaotupa ndani ya serikali. Lakini niwashukuru zaidi kwamba nanyi mmekuwa mkijipangia mipango yenu ya maendeleo kuendana na mipango ya serikali. Mmekuwa mkijipangia mipango ya kukuza elimu nchini. Mmekuwa mkijipangia mipango ya afya kama tulivyosikia hapa. Lakini mmejipangia mipango mingi ya maendeleo katika kukuza dini zetu na kukuza taasisi zetu. Mimi niwashukuru na niwahakikishie ushirikiano wa serikali katika kufanya kazi zenu hizo. Na pale mtakapokuwa mmekwazwa mambo ya kodi, mambo ya nini, basi mje tukae tuzungumze, lakini mipango mnayoipanga iende vizuri, kwa sababu nyinyi mkifanya, serikali tukifanya, maendeleo yanakwenda haraka kwa wananchi wetu. Ndugu zangu waumini wenzangu, kama nilivyosema, dini zinafundisha njia bora za maisha. Kwa hiyo viongozi wake wana jukumu kubwa la kuelimisha, kusaidia kadri wawezavyo. Na furaha kuwa tumekuwa na mashirikiano mazuri na viongozi wa dini na taasisi zao katika nyanja mbalimbali. Na kama nilivyosema, serikali iko tayari kushirikiana nanyi. Kwa kuwa leo tuko kwenye shule ya BAKWATA, napenda kuipongeza BAKWATA, lakini pia na taasisi nyingine za dini kwa shughuli za maendeleo mnazoendelea kuzifanya. Ndugu zangu, mmezungumzia swala la Uviko 19. Nataka niwaambie kwamba serikali tunaendelea na jitihada hizo, ingawa ni kweli kasi ya kuchanja kidogo imepungua, lakini tunajipanga na kampeni kubwa ambayo itakwenda kurudisha kasi ya kuchanja Uviko 19. Kwa sasa hivi tumeweza kuchanja watu 3,950,939, sawa sawa karibu na 13% ya kundi tulilokusudia kulichanja. Ukiangalia takwimu hizi, sisi tuko mbele kidogo kuliko hata wenzetu walioanza kabla sisi. Sisi tuko mbele kidogo, na tunaahidi kwamba tutaongeza jitihada katika kufanikisha watu kuchanja. Lakini pamoja na hayo, sasa hivi kunaonekana kuna afueni kidogo ya maradhi haya. Lakini waombe ndugu zangu, tusijiache sana. Tusijiache kwa sababu haya mambo wala hatujui lini kinaibuka kipya kirusi au lini kinakufa kilichopo. Kila kirusi kina jina lake, hatujui vinakotoka, kama ni vya Mungu au vya kutengenezwa. Sasa vovote vile tujiweke tayari. Karibuni humu na katika masafari yangu nilifanya mazungumzo na watu kadhaa. Nilishangazwa na mmoja kati niliozungumza nao. Ananiambia, unajua Mheshimiwa Rais, kirusi kijacho kitakuwa kikali zaidi kuliko hiki. Nikamuuliza, umejuaje hivyo? Ni sayansi au ni cha Mungu? Na kama ni cha Mungu, wewe ulikijuaje? Na kama ni science, kwa nini mnavitengeneza? Sasa ndugu zangu, ulimwengu huu sio wetu. Ulimwengu tunaishi sisi wenye imani, wanaishi wasio imani. Kwa hiyo tujitayarishe kwa lolote lile ambalo linakuja. Ombi langu kwenu ni kuendelea kuchukua hadhari katika kujikinga na maradhi haya. Ndugu zangu waumini wenzangu na ndugu wananchi, katika risala yenu mliosoma mmegusia swala la msikiti ule wa Mohamed wa Sita. Nataka niwahakikishie kwamba serikali tunalishughulikia vyema swala hili. Tunalishughulikia vyema swala hili na kwamba masharti yote ya kiprotokoli za kidiplomasia yanakwenda kufuatwa na msikiti utaendeshwa kwa misingi hiyo. Lakini pamoja na hayo, niungane nanyi kumshukuru sana Mfalme wa Sita wa Morocco kwa hisani ile kubwa ambayo ametufanyia. Leo mimi niliingia asubuhi kuswali. Ni msikiti mkubwa, ni msikiti mzuri. Kwa hiyo tutajitahidi serikali kuweka mkono wetu ili zile zile kanuni za kimsikiti kama misikiti yote na msikiti ule nao tuuendeshe hivyo hivyo. Aidha, inatia moyo kusikia kwamba kwa mwaka huu kutokana na kupungua kwa uzito au kupungua kwa maradhi ya uviko 19 kuna ruhusa ya watu kwenda hija. Lakini ndugu zangu, kwa kawaida Saudi Arabia huwa inachukua karibu watu milioni 2 dunia nzima, lakini mwaka huu wamefanya nusu yake. Kwa hiyo tunapopewa fursa zozote zile, kwa uchache tutakaopewa, tuzitumie kikamilifu. Na niwaombe sana mnaosimamia hizi safari, tuacheni. Hii ni ibada. Kwenda kuchukua fedha za watu tukawadanganya katika hali ngumu kama hii, mtu amejikusuru, amechanga vidola vyake, ametoa, mnadanganya safari safari, safari ikifika hakuna safari, na nafasi chache tutakazopewa. Ni wasihi sana ndugu zangu mnaoshughulikia safari hizi kufanya uadilifu, kuhakikisha kila anayetoa senti yake anapata nafasi ya kwenda kufanya ibada hii. Kwa hiyo ni wasihi sana ndugu zangu, tusicheze na suala hili, twendeni tukalifanye vizuri. Nitumie fursa hii pia kuwashukuru kwa dhati ya moyo wangu maulama, mashehe, mufti na makundi yake, kina mama na ndugu zangu wote wa Kiislamu kwa kesha zilizokuwa zikifanyika ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na madua yalokuwa yakiombwa. Inshallah Mwenyezi Mungu apokee sala zetu, apokee na dua zetu. Tumefanya jitihada kubwa ya kuomba madua, na hii ndio mwendo tunaotakiwa kwenda, pamoja na jitihada tunazochukua za kulinda usalama, amani na utulivu ndani ya nchi yetu. Kama si kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kama si kwa shani za Mwenyezi Mungu, hatuwezi kutulia namna hii. Kwa hiyo mwezi wa Ramadhani umepita, tumejitahidi na madua. Nami nawashukuru sana, mmeiombea sana nchi yetu, mmeniombea nami Mungu anitie nguvu niweze kufanya kazi kwa zaidi na zaidi. Naomba tuendelee kuomba, tuendelee kuomba. Dua hazina limit. Hatujaambiwa kwenye kitabu chochote kwamba mkifika hapa dua ni basi. Tunaambiwa omba dua, omba dua, omba dua.
Na Mungu amesema tukimuomba atatupa. Tuendeleeni kuomba inshallah, na Mungu atatusikiliza. Ndugu zangu, nimalizie hotuba yangu kwa kuwatakia kila la heri, mafanikio na maadhimisho mema ya sikukuu ya Eid al-Fitri, na kuwakumbusha kuchukua kila tahadhari kwenye ajali. Tumeambiwa hapa mambo ya ajali. Bahati waziri yupo, anajua hatua kadhaa tunazochukua ndani ya serikali. Wanasema ajali haina kinga, lakini sio kweli, ajali zina kinga. Kwa tutajitahidi kuchukua hatua za kukinga ajali zisitokee. Lakini nanyi ndugu zetu viongozi wa dini zote, mtusaidie katika majukwaa yenu kusema na watu. Ajali nyingi zinatokea, tafiti tulizonazo, sababu tunazozipata majali yanayopotokea, aidha dereva hakulala, alikuwa na usingizi, kwa ameendesha usingizi umempitia, au dereva amekunywa pombe. Sasa hili la pili, hili la kwanza sisi tutasaidia kupanga masaa dereva ya kuendesha na kuhakikisha polisi wana wadhibiti madereva wasifanye kazi masaa 24. Lakini hili la pili mtusaidie. Kwa hiyo niombe tu kwamba wote twende tukafanye hizo kazi. Baada ya kusema hayo, nami niseme wa kul aum wa antum bil khairi. Asanteni kwa kunisikiliza na Eid Mubarak. Asanteni sana.
Hongera sana mama yetu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa khutba iliyojaa mafundisho ambayo Watanzania tumeipokea. Asante Mheshimiwa Rais. Tamko la shukurani Sheikh Khamis Mataka, mwenyekiti wa Halmashauri Kuu ya Taifa, karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Bwana, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, waheshimiwa viongozi wote kwa nafasi zenu, itifaki imezingatiwa, waheshimiwa wageni waalikwa, akina baba na akina mama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nimesimama hapa kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania chini ya uongozi wa Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana Doktor, kukushukuru Mheshimiwa Rais kwa heshima hii uliyotupa ya kushirikiana nasi katika baraza hili la Idi na hata swala ya Idi pale asubuhi. Kadhalika, kwa niaba ya Mufti tunamshukuru kila mmoja wenu kwa kuja kushirikiana katika hili, na hii inaonyesha namna njema ya uhusiano mwema tulionao na ambao ni muhimu kabisa kwa ajili ya maslahi yetu na maslahi ya taifa letu. Tunawashukuru wote kwa hili mliolifanya, na tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie kheri na awalipe thawabu ya wema huu mlioutenda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sasa ni dua ya kufunga. Tunamwomba Sheikh Hassan Saidi Chizenga aje amalizie dua ya kufunga hafla hii tukufu ya Baraza la Eid al-Fitri mwaka huu inshallah.
Alhamdulillah, sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Allahumma inna nas'aluka bismika al-azim al-azam. E Mola wetu, sisi tunakuomba kwa jina lako tukufu Kubwa kabisa kuliko yote. Alladhi idha du'ita bihi ajabt, jina ambalo ukiombwa kwa jina hilo wewe huitikia. Wa idha suilta bihi atait, na mtu akikuomba kwa jina hilo wewe wampa. Tunakuomba Mungu kwa jina hilo alladhi, jina ambalo idha suilta bihi atait, ukiombwa kwa jina hilo watoa hicho ulichoombwa. Biasmaika alhusna kulliha, na tunakuomba kwa majina yako yote matukufu ambayo yanaeleza utendaji kazi wako. Ma alimna minha wa ma lam na'lam, yale tuyajuayo na yale ambayo tumeshindwa kuwajua. Antastajiba lana dawatina, tukuomba Mungu uitikie dua zetu. Watuhakika raghbatina, na kuomba Mwenyezi Mungu ukamilishe na utupatie na utufikishe katika malengo yetu. Watakdhia hawaijana, na ukidhi haja zetu. Watufarija kurubana, na uondoshe majanga yaliyotugubika juu yetu. Wataghfira dhunubana, na kuomba Mwenyezi Mungu samehe dhambi zetu. Mungu tusamehe makosa yetu, kwa sababu makosa yetu ndio sababu ya kuvuta mabalaa na majanga kwetu. Twakuomba Mwenyezi Mungu antastura uyubana, twakuomba Mungu stiri aibu zetu tusiaibike. Watatuba alaina, na tunakuomba ukubali toba zetu. Watuafina watafu anna, na utuafu. Watusli ahwalana, na utengeneze hali zetu. Wataklaana biaini riayatik, Mungu tunakuomba utuhifadhi kwa jicho la ulinzi wako. Tunakuomba Mwenyezi Mungu umlinde rais wetu kwa jicho hilo. Twakuomba Mwenyezi Mungu umpe nguvu rais wetu kwa dua hii, na utupe mwisho mwema sisi wote wa Tanzania tukiwa tunaongozwa na rais wetu katika lolote tulitendalo. Allahumma la takilna ila anfusina, Mungu naomba usitutegemeze katika ujanja wetu eti ututoshe, la wala ila ahadin min khalqika, wala hii Tanzania usiiweke katika tegemezi la lolote ambaye umemuumba wewe, bali wewe mwenyewe. Tunakuomba Mola wetu uisimamie nchi yetu kama ulivyoisimamia mara zote. Mwenyezi Mungu tuepushe kila aina ya balaa, na hata hicho kirusi kiambiwacho kitakuwa ni kikali kizime kabla hakijawa, na kama chatengenezwa na mtu Mwenyezi Mungu mgubike nacho mwenyewe, na kama ni kinatoka kwako wewe, si ndio tuliokuomba? Taomba Mwenyezi Mungu kipunguze makali au kiondoshe kabisa. Mungu ibariki nchi yetu ya Tanzania, mbariki rais wetu na watendaji wote wa serikali. Mungu mbariki mufti wetu na kiongozi wetu wa kidini na viongozi wengine wote katika nyanja zao, washike kwa mkono wako. Arimul haqa haqa warzuqhum ittibaa. Naomba Mungu uonyeshe haki katika vazi lake la haki na warzuku ifata. Waarihimul batila batila, na upotofu wauone katika vazi lake la upotofu, warzuqhum mujtinaba, na waruzuku kuepuka. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyyi ummi wa ala alihi wasallam. Walhamdulillah rabbil alamin.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mufti, Mheshimiwa Waziri Mkuu, mwisho wa shughuli yetu ni mwisho wa harufu ya miski, ni kama ifuatavyo. Kuna zawadi tumeandaliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Suluhu Hassan. Wanawake mtapita mlango huo hapo katikati wenye maspika mawili na picha ya mama yetu, mtapita hapo. Mkipita hapo, maana yake mtakutana na mema ya huko inshallah, kila mmoja atamsimulia mwenzie baadaye. Na wababa vile vile tutapita mlango yule kijana aliyevaa pale pale kulia. Kwa hiyo mkipita pale, mema ya huko tutasimuliana kwa siku zijazo. Kwa hiyo nawaomba sasa waheshimiwa, Mheshimiwa Rais na meza kuu yote sasa waende, na sisi tutulie kidogo ili tuingizwe kwenye neema hiyo ya kupita milango ambayo tutakutana na kheri zetu hapo mlangoni.
Kullu am wa antum bikhair, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haya, tunaomba kwenye hili sasa, Katibu Mwenezi Taifa ndugu Hamid Shaka Hamid, na kuomba Haidari wachukue sasa waheshimiwa wapite kwenye ule mlango ili tuanze, alafu baraza la ulama lifatie. Twendeni waheshimiwa mawaziri, wajumbe wa baraza la ulama, tunaomba mwelekee ili mkitoka mambo yetu tutasimuliana baadaye. Shukrani. Asante Sheikh Mbwera, asante Sheikh Matimbwa. Leo.